Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, leo tumekuja na habari mpya ambayo leo tunataka tuwaletee somo ambalo litakuwa na historia kubwa kwenu na linatakiwa ufungue akili yako na uniazime masikio ili uweze kufahamu. Tunachotaka kuzungumzia leo ni sikukuu ambayo iko mbele yetu, ambayo sikukuu hiyo inajulikana kama sikukuu ya Pasaka. Hii sikukuu duniani inasheherekewa na karibia asilimia kubwa ya watu wasiokuwa Waislamu huwa wanapenda kusherehekea hii sikukuu, na hata wale ambao ni Waislamu nao wanapenda kusherehekea hii sikukuu. Lakini ukweli ulivyo, Pasaka ni sikukuu ya Waislamu, isipokuwa imekuja kugeuzwa kutoka kwa wanaosherehekea Waislamu na watu kuipa majina mengine na kuipa mtazamo mwingine na kuonekana kwamba sio sikukuu ya Waislamu. Tunapoamua kuizungumza Pasaka kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, neno Pasaka ni asili ya neno linalotokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Passover. Unapozungumza Passover ni maana yake kwa Kiswahili kuvuka juu ya. Kwa nini iwe kuvuka juu ya? Kwa nini iwe Passover? Hii Passover ni kuvuka juu ya, kwamba ni wana wa Israeli wanasherehekea ukombozi wa muda miaka 430 waliokaa utumwani kwa muda wa miaka 430 katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Unapotaka kujua asili yao, sharti urudi kwa mzee Yakobo ambaye alikuwa na watoto 12 walioitwa Bani Israel. Mmoja katika watoto hao alikuwa na mtoto wake kipenzi anaitwa Yusufu. Ndugu zake waliona Yusufu anapendwa sana na baba yao kuliko wao, wakapanga hila za kwenda kumuua Yusufu. Pale Yusufu alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina, kwamba mimi nimeona vitu 12 vinanisujudia. Anasema nimeona vitu 12 vinanisujudia. Babake akamwambia, mwanangu, hiyo ndoto yako usiieleze kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia wewe vitimbi. Walipoona Yusufu anapendwa sana, ndugu zake walikaa kikao, wakashauriana, wakasema hakika ya baba yetu anampenda Yusufu sana, hali ya kuwa sisi sote ni ndugu. Wakasema tufanyeje sasa? Wakaleta rai kwamba wamuue Yusufu au wamuondoe katika macho ya baba yao ili sura yake na sura ya baba yake zisikutane. Kwa kufanya hivyo baba yao watawapenda. Lakini mmoja wao katika ile shura akasema, la taktulu Yusufa, msimueni Yusufu, wa alquhu fi ghayabati ljubi, na ndeni kamtupieni katika misitu ya Jubi huko ataokotwa na baadhi ya wafanya biashara. Ile rai ikapita, wakatoka wakaenda kwa baba yao, wakamshawishi, wakamwambia, baba, turuhusu Yusufu tuondoke naye ili twende tukacheze naye. Baba yake akasema, mimi ninaogopa wakati nyinyi mtakuwa mpo katika shughuli zenu, Yusufu anaweza kuliwa na mbwa mwitu. Wakamwambia, ataliwaje na mbwa mwitu wakati sisi tupo? Mzee Yakubu akamruhusu Yusufu, wakaondoka naye. Walipokwenda kule wakamtosa Yusufu katika kisima. Walipomtosa katika kisima, wakarudi nyumbani hali ya kuwa wamemchukua mbwa mwitu na hali ya kuwa wamechana ile kanzu ya Yusufu Wakaenda kwa baba yao ishaan yabkuna, usiku hali ya kuwa wanalia. Wakamwambia baba yetu, inna, hakika yetu sisi tulikwenda kucheza, watarakna Yusufa inda mataina, na tukamwacha Yusufu katika makazi yetu, katika nguo zetu. Kwa bahati mbaya Yusufu akaliwa na mbwa mwitu. Na hii ndiyo kanzu ambayo tumekuja nayo, na hii ndiyo kanzu ambayo Yusufu inaonyesha kwamba ameliwa. Ilipotazamwa ile kanzu ikaonekana imechanika kwa mbele. Alafu mzee Yakubu alikuwa anajua historia kwamba mbwa mwitu anapokula mtu nini kinatendeka. Kwa bahati mbaya walikuja na yule mbwa mwitu. Basi yule mbwa mwitu Yakubu akamwambia, nataka unieleze ukweli, kwa nini wewe umemla mwanangu? Mimi ni mtoto wa nabii, tena na huyo Yusufu ni mwanangu, ni nabii, nataka unieleze kwa nini umemla. Kwa kitendo hicho kilimfanya mbwa mwitu aliye sana, na akamwambia, mimi sijui chochote kinachoendelea, na shangaa hawa mabwana wamenichukua na kunileta hapa. Mwisho wa siku mbwa mwitu akaruhusiwa kuondoka. Lakini kule kisimani nini kilitokea? Sasa nataka nikufungue akili upate historia ya Pasaka namna ilivyokuwa. Kule kisimani wakapita wafanyabiashara, wakatosa ndoo yao kwa sababu ya kuchukua maji, lakini wakati wanatosa ile ndoo wakashangaa kuwa ndoo ile nzito. Hapa unapata kisa kimoja kikubwa sana, kisa ambacho unaweza kumsoma Jibril, ambaye wakati Yusufu anatumbukizwa katika kisima, Mungu alimtuma Jibril akamwambia, nenda pale kisimani kamuokoe Yusufu. Jibril alitoka kiasi ambacho kwa mbingu saba hizo na kila mbingu moja kupanda ni miaka 50,000. Alitoka mbingu ya saba mpaka akamkuta Yusufu. Akamkuta Yusufu wakati anakwenda katika kisima, Yusufu hajafika hata robo ya kwenda chini ndani ya kisima. Tizama Jibril alivyokuwa na mwendo anaoweza kwenda. Lakini alipofika pale akamkuta Yusufu yuko uchi, akarudi tena kwa Mungu. Jibrilu akaenda kumwambia, ya Rabbi, nimemkuta, lakini nimemkuta hali ya kuwa yuko uchi. Akamwambia, nenda kaiamrishe ardhi iinuke kabla Yusufu hajamezwa na nyoka aliyoko chini. Jibrilu akaiamrisha amri, ardhi ikainuka, Yusufu akapelekwa juu. Na ndio maana mfanyabiashara alivyotosa tu ile ndoo yake akashangilia kwamba kitoto, akakichukua kile kitoto akakenda kukiuza Misri. Yusufu akakaa Misri pale, yakatokea matukio mengi sana ya ajabu. Mwisho Yusufu akatumbukizwa kisimani, akatafsiri ndoto ambayo sitaki kuitafsiri. Yusufu akatolewa akapelekwa katika hazina, akawa anafanya kazi ya kugawa chakula. Miaka 7 ya njaa ikaja, chakula kikawa Misri peke yake, nchi mbalimbali zikawa zinatoka kuja kufuata chakula Misri. Hapo ndipo sasa watoto wa mzee Yakobo nao wakatoka kuja Misri kufuata chakula. Walipofika pale wakagaiwa chakula. Yusufu akawagundua kama hawa ni ndugu zangu, akawaambia, tilipu ijayo mkija, naomba mje na ndugu yenu ili mtapata chakula kingi zaidi. Walipotoka kule wakaenda kumwelezea mzee Yakobo kwa namna yule kijana walivyomkuta. Mzee Yakobo akafurahi, akajua huyo kwa vyovyote anaweza kuwa mwanangu. Akawaambia kwamba tunamuomba mtoto wetu twende naye. Mzee Yakobo akakubali kwa shingo upande, wakaenda wakapewa kile chakula. Yusufu alichokifanya, akachukua kengele akatia katika gunia la mdogo wake ili asiweze kuondoka. Baada yake pakaitwa mnada kwamba kengele ya Yusufu imeibiwa, pakasachiwa, akakutwa nayo mdogo wake. Yusufu akamwambia huyu ni mwizi, wala hawezi kuondoka. Ndugu zake wakasema bora tubaki sisi kuliko huyu. Akawaambia hapana, aliyeiba ndiye atakayekamatwa. Kwa bahati mbaya mdogo wake Yusufu akabaki Benjamin. Yusufu akamwambia mimi ni ndugu yako Yusufu. Wakaenda kwa mzee Yakobo. Mzee Yakobo akachukua wanawe wote. Baada ya kupeleka barua kwa Yusufu na Yusufu kujibu ile barua, mzee Yakobo akachukua wanawe akaja katika mji wa Misri. Hapo ndipo historia ilipoanza. Wana wa Israeli wakakaa Misri kwa muda wa miaka 430. Ndugu zangu, Ambao mnasikiliza hii klipu. Muda miaka 430 likapita taifa na taifa na taifa, na wakapita viongozi na viongozi na viongozi, mpaka ukaja uongozi wa Nabillahi Musa alaihi salam akishirikiana na ndugu yake. Baada ya Musa naye kukaa kautumwani kwa muda wa miaka hiyo ambayo kaikuta nayo, Musa akataka kuwatoa wana wa Israeli sasa kuwarudisha katika mji wa Kanani, lakini Firauni akagoma kuwatoa wana wa Israeli. Alipogoma, Mungu ndipo akaleta yale mapigo 9, akaleta pigo la damu, akaleta mapigo kibao, lakini Firauni aligoma kabisa kuachia wana wa Israeli. Pigo la mwisho ndo Mungu akaleta pigo linaloitwa Pasaka au Passover. Nini maana yake? Tukianza kusoma katika Biblia, na mimi naomba nisome kwa sababu isionekane kwamba natoa maneno kinywani mwangu. Ukisoma 12:1 Kutoka, andiko linasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mungu anampa agizo Musa, anamwambia huo utakuwa mwanzo wa miezi kwenu na utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, ikiwa kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyomtoa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu hatakuwa ana ila isipokuwa mume wa mwaka mmoja, mtamtoa.